Hello, Dr. Nature tena hapa nakusalimu, na leo nataka tujifunze kuhusiana na jinsi ya kula kama mfalme. Kuna usemi nasema kwamba asubuhi ule kama mfalme, mchana ule kama mfanyakazi, alafu jioni ule kama mtumwa. Ikimaanisha kwamba asubuhi ule vizuri zaidi kuliko mchana na mchana ule vizuri kuliko jioni. Kwamba kwa kiwango cha wingi ubora uwe mkubwa zaidi asubuhi, wingi ubora uwe mkubwa kiasi mchana, alafu wingi ubora uwe jioni. Sasa unaweza ukajiuliza hivi wafalme huwa wanakulaje? Wakimaanisha kwamba mfalme kama mfalme ambaye tunaambiwa sasa ule asubuhi kama yeye huwa anakulaje? Utagundua kwamba asubuhi mara nyingi huwa tunakula sana vyakula ambavyo kwa wengi kwa Kitanzania huwa unaweza tukaamka na chai na andazi au na chapati au kipolo cha wali au tukaamka na vitu kama hivyo sambusa na vitu kama hivyo. Au ukitokea umeenda kwenye mkutano au hotelini, utakuta kuna buffet kubwa la vitu mbalimbali, masambusa, nini zile sausage, maziwa na vitu kama hivyo. Yaani vyakula vingi sana vya kisasa ambavyo unaweza ukapita kwenye buffet moja moja na ukachukua chakula chako ukajaza kwenye bakuli na ukaona bakuli ni kubwa linapendeza na ukaamini kwamba hapo sasa umekula vizuri kama mfalme. Lakini kinachomaanishwa hasa tunapokuwa tukizungumzia kula kama mfalme, hebu piga picha ya mfalme ambaye anaongoza nchi, na mtu huyu kwa kweli anatakiwa awe na hekima, awe na afya nzuri. Mfalme huyu anatakiwa awe na utimamu wa afya kuanzia mwili mpaka akili, ili aweze kuongoza nchi yake vizuri. Sasa ukila vyakula ambavyo asubuhi tu umeamka umeshaanza kuharibu mwili, kwa maana ya kwamba unakula vyakula yenye wanga nyingi, unakula vyakula yamejaa mafuta, kama hivyo vyakula ambavyo nimevitolea mfano, kwa mfano hizo chapati, mandazi, vitumbua, sambusa, sausage, vyakula vya kukaanga sana, maziwa, vyakula kama hivyo ni vyakula ambavyo vinaharibu afya, vinamfanya mfalme sasa, mfalme wetu huyu aanze kuugua magonjwa ya sukari, aanze kuugua magonjwa ya pressure, awe na uzito mkubwa kupindukia. Unajua ukishaugua magonjwa kama haya tayari akili nayo pia inakuwa disturbed. Sasa maana yake huyu mfalme atashindwa kuendesha hiyo nchi yake vizuri. Kwa hiyo kumbe upande mwingine sasa tunasema kumbe huyu mfalme alitakiwa ale vizuri asubuhi na kwa kiwango cha kutosha, kwa kula vyakula ambavyo vitamfanya awe na afya njema, kwa maana ya kwamba ale vyakula ambavyo vinamjenga. Na ndio maana nasema sana asubuhi ni vizuri mtu akala matunda ya kutosha, kwa sababu matunda ni mojawapo ya chakula cha awali kabisa ambacho Mungu alitupatia. Kwa hiyo kila matunda ya kutosha asubuhi, kula ya kutosha mengi sana, yanakufanya unakuwa vizuri, haujisikii kulalalala, hauongezeki mauzito, makisukari na mapresha yanaisha, maumivu mbalimbali yanaisha, unajisikia vizuri. Kama una mauvimbe, masaratani, kwa namna hiyo Mungu anakusaidia yanakuwa yanapungua. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa ndo mfalme sasa, kwa maana kwamba umekula vizuri kama mfalme, umekula vyakula vyenye virutubisho vingi zaidi na kwa wingi zaidi wakati ule wa asubuhi. Mchana sasa unaweza ukala vile ambavyo huwa ninaelekeza, unakula vyakula vingi ambavyo vimetokana na mimea katika wasili wake, na jioni kula kidogo tu, afu pia ule mapema zaidi, kabla ya saa 2 unakula. Kwa hiyo hii tabia ya kusema unakula kama mfalme asubuhi, kwa hiyo unataka uanze kula masoseji, machapati, manini, sio wazo zuri, kwa sababu mfalme huwa hatakiwi kula hivyo. Mfalme anatakiwa ale vyakula ambavyo ni vizuri. Hata Biblia inasema mfalme mwenye hekima hapeleki kileo kinywani mwake. Kileo kwa maana ya kwamba hali vyakula ambavyo vinamdhuru na kumfanya asiwe katika mudi inaweza kumfanya afanye maamuzi sahihi au awe na afya nzuri. Na mimi nimejifunza. Kama utahitaji video yenyewe ambayo ina maelekezo zaidi kuhusiana na mambo ya chakula, nimekuwekea hapa, unaweza ukabonyeza ukaangalia, nami nitakubariki. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Naitwa Dr. Nature.